Hello, uko poa, uko freshi kabisa, karibu. Yes, tukiwa tumesaliwa na masaa machache kuweza kukamilisha zile siku 365 ili kuweza kumaliza mwaka 2019. So story ambayo imenileta hapa ni kuhusiana na mapokezi ya Harmonize Konde Boy Konde Nyerere alipopokelewa kule kwao Tandahimba mkoani Mtwara. Najua mbunge bwana, mbunge wa mwaka 2020 amepokelewa kwa mapokezi ya tofauti pia. Baadhi ya watu wanasema kwamba amemuiga Diamond Platnumz kwa kile ambacho amekifanya, wengine wanasema ni mapenzi tu ya watu wa kwao kule mkoani Mtwara. Mimi nikasema sipendagi kuzungumza peke yangu na washikaji zangu huku YouTube kupitia BORAMEDIA tutapiga story mbili tatu na tutayajua mengi. Kwa wewe, kwa upande wako umeonaje? Ni kweli amemuiga Diamond Platnumz au ni vile tu mapokezi kwake naye amekuwa ya tofauti, au unaungana na wale ambao wanasema amemuiga? Kama ambavyo unafahamu, matukio ni mawili tu kwa siku ya leo Tanzania nzima. Watu wanasema kuna matukio mengine yanaendelea, lakini macho yamepelekwa katika matukio mawili makubwa na yote yapo katika mikoa miwili tofauti. Hapa nakuwa nazungumzia pale Ujiji mkoani Kigoma, lakini na Tandahimba mkoani Mtwara. Matukio mawili yanaenda kufanyika, kila mtu amerejea kwao. Tutakuwa tunazungumzia zile 10 za Platnumz, miaka 10 ya Diamond Platnumz pale katika uwanja wa Lake Tanganyika, lakini tunazungumzia ile kurudi kwao Harmonize, kwa sababu Harmonize imekuwa ni kawaida, sio mara ya kwanza kama Diamond Platnumz. Harmonize amerudi mwaka jana, amerudi mwaka juzi, amekuwa akifanya hivyo, ni kitu cha kawaida kwake. So yeye atakuwa pale Majaliwa Stadium mkoani Mtwara, ingawa kwa miaka mingine ilikuwa ikifanyika pale Nangwanda sijaona, lakini sasa hivi ameenda kuifanyia Majaliwa Stadium. Vitu vingi sana vitafanyika, lakini yote ni yote, sisi tunatarajia kuona mna support vijana wenu. Ni watu ambao wametoka katika chimbuko la WCB. Hii ni WCB for Life inafanya makubwa leo Tanzania, ingawa sasa hivi imeshajigawa, imepatikana Konde Boy Music Worldwide na nyingine imebakia kuwa WCB for Life until the end of the world. Hivyo tu Diamond Platnumz hawezi kuibadilisha WCB kwa kitu kingine, si unajua. Kwa hiyo sasa, kama ambavyo ulitazama mapokezi ya juzi kule kwa kina Diamond Platnumz kule Kigoma, watu wakasema kwamba amesomba watu na magari sijui nini na nini, haiwezekani nyomi kama lile liende kumpokea. Vitu vimekuwa vingi sana, kila mtu akawa anazungumza lake, lakini yote ni mapenzi ya watu wa kule Kigoma, namna ambavyo waliweza kumpa heshima kijana wao akiwa nyumbani. Sasa kwa Harmonize pia imetokea the same, ingawa watu wanasema kwamba watu wa Harmonize hawajawa wengi kama wale watu wa Diamond Platnumz. Picha lilianza aliposhuka na chopa pale kwao, kwa sababu Harmonize alituambia kwamba anaenda na helikopta, na ni kweli amefanya hivyo, kama ambavyo unatazama hapa, mabodyguard kama wote nakwambia wamejipanga. Ameshuka na mke wake Bisalha, wameshuka pale. Lakini mbali na hilo pia mapokezi yamekuja tofauti, vikundi vya ngoma vimejipanga na kuambia kina mama kina baba wanacheza wanampokea nini. Bado hapo haikutosha, tumeona namna gani watu mpaka wamepanda juu ya miti wanaenda kumshangilia Harmonize baada ya kutua kwao kule mkoani Mtwara. Lakini haikutosha kuishia hapo, ameweza pia kusimikwa kama tunasema uchifu wa kwao pia, kama vile ambavyo Diamond Platnumz alifanyiwa kule kwao mkoani Kigoma. Kwa hiyo na kwa Harmonize pia imetokea, tumeona wamemvua pale nguo bakia na kama ile nguo nyingine fupi ya ndani, lakini pia wakawa kama vile wana nani na damu hivi wanamsugua kama vile wanamosha, yani vile vitu vya kimila ambavyo vinafanyika katika jamii zetu, ni mila na desturi zetu ambazo zimekuwepo kawaida tu. Kwa hiyo na yeye pia wamemfanyia, nikaona pale wanamuoshaosha wazee, babake amesimama pale na wazee wengine wa kule kijijini kwao wamejitokeza kwa wings. Sehemu ambavyo ilitokea kwa Diamond Platnumz, alisimikwa uchifu kule mkoani Kigoma. Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu wanasema kama vimefanana. Ukifuatilia kwenye upande wa helicopter, Diamond Platnumz katika sikukuu ya Eid al-Fitr alivyokuwa kule Kahama alifanya hivyo, alienda na helicopter. Kwa hiyo watu wanasema kwamba Harmonize ameiga, lakini pia kwenye swala la uchifu namna mapokezi yalivyotokea Harmonize ameiga. Tukielekea katika stage pia ambayo imefanyika kule Kigoma, wanasema bado Harmonize ndo hajaweza kuiga, kwa sababu stage ya Diamond Platnumz na stage ya Harmonize bado hazijaweza kufanana. Diamond Platnumz muonekano wa stage yake kwa mara ya kwanza tumeuona kwa Tanzania ni kama kighorofa fulani hivi, stage inakuwa ina ngazi ngazi, imekuwa kali sana ya kizazi, na baadhi ya watu wanaifananisha na nyumba yake pale White House Madale, namna ambavyo inafanana, wanasema kama vile imefanana fanana hivi stage na nyumba yake pale White House Madale, lakini watu wanasema ni stage fulani ambayo hatari, yani stage wewe mwenyewe unasema yes, Diamond Platnumz it's 10 years kweli, yani miaka 10 si mchezo kweli, stage imekuwa ya kizazi sana. Lakini pia kwa upande wa Harmonize, kama umetazama hiyo video namna ambavyo stage yake inaonekana, naye pia watu wamemsifia wakasema kiasi chake amejitahidi, kwa sababu hata stage ya Rayvanny haikuweza kuwa kama ya Harmonize, kwa hiyo kiasi chake amejitahidi. Harmonize anasema kila mtu afe na kwao. Kwa hiyo sisi tunatarajia kuona mengi makubwa yakifanyika, tunasubiri kuona hizi shows zitakuwaje.
Kwa sababu kila mtu anajivunia kwao na kila mtu anafanya kwao. Harmonize anaisema kikwao, inasema kwamba kila munu ave na kwao, Kimakonde ndo wanaitamka hivyo, kila munu ave na kwao, inamaanisha kila mtu afe na kwao. Aya bwana, rais wanasema wanamuita rais Diamond Platnumz, the president of Wasafi, yeye atakuwa pale Lake Tanganyika Stadium Ujiji mkoani Kigoma. Lakini kwa upande wa Makonde mwenyewe, mtu mwenye mziki wake, atakuwa Majaliwa Stadium Tandahimba mkoani Mtwara. Karata yako unaitupa wapi? Ni nani ambaye unampa pointi 3 muhimu ataweza kujaza? Lakini kwa upande wa Harmonize mpaka sasa hivi, yani uwanja umeshakuwa top, na kuna tofauti. Kwa Diamond Platnumz hakuna kiingilio, kwa Harmonize kuna kiingilio cha shilingi 10,000 ile kawaida, na VIP ni shilingi 50,000. Kwa hiyo unaona utofauti pia. Kwa Harmonize wameshaanza kujaza, ana kiingilio. Kwa Diamond Platnumz pia watu wameanza kuwepo, ingawa hana kiingilio. Na Diamond Platnumz alisema hawezi kwenda nyumbani kwao kwenda kuwashukuru, kumlea, kumsupport kijana wao, alafu aende akawatoze hela. Itakuwa ni utovu wa nidhamu, lakini pia itakuwa ni tabia mbaya, itakuwa sio vizuri kwenda kuwatoza pesa ndugu zake hali ya kuwa ameenda kuwashukuru. Yani itakuwa ni kitu cha tofauti kiukweli. Unajua yani mimi umekuja nyumbani kwangu, umekuja kuniona mgonjwa, si ndio? Let's say umekuja kuniona mgonjwa, afu unatarajia mimi nikupe zawadi, wewe usi utakuwa hauko timamu. Kwa hiyo ndicho hicho ambacho alimaanisha Diamond Platnumz. Tukumbuke kwamba kwa Harmonize hata yeye pia alivyorejea nyumbani kwao kwa mara ya kwanza alifanya bure. Kwa hiyo si mbaya kwa sasa hivi kuweza kufanya pesa, kwa sababu mara ya kwanza alifanya bure. Kwa hiyo hakuna tofauti kubwa sana. Ngando hivyo anasema oh, Harmonize anapenda pesa, mwenzie amefanya bure, yeye anafanya pesa nini na nini, mambo yamekuwa mengi sana. Dropisha comment yako tuambie karata yako unaitupa wapi, nani ambaye unaona kwa upande wako ataua zaidi kuliko mwenzie. Dropisha comment alafu mimi nitapita nayo hapo baadaye nikipitia kwenye comment. Hivyo tu, mambo ni mawili Tanzania nzima kusubiria mwaka 2020, 2020, mwaka wa mambo mengi, mwaka wa kihistoria. Baadhi ya watu wamekuwa wakiutabiri sana, wanasema utakuwa ni mwaka wa mambo mengi. Ikumbukwe kwamba utakuwa ni mwaka wa uchaguzi. Tunaenda katika nguo ya pili ya kuchagua urais kwa awamu ya 5 kama ambavyo unafahamu. Tulipomkabidhi mamlaka, si ndio? Tulipomkabidhi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli mwaka 2015 tarehe 25 mwezi wa 10. Kwa hiyo kwa mara nyingine tena tutarejea mwaka 2020 kuweza kumalizia ile miaka yake mitano iliyobakia, na kwa blessings za Watanzania itakuwa heri kwake, ataweza kumalizia vizuri tu, patakuwa na amani, ingawa umetabiriwa kuwa mwaka wa mambo mengi sana. And sisi kama BORAMEDIA tunakuombea heri kwa mwaka wa baraka kwako. Mwenyezi Mungu akakujalie heri, basi utimize yale yote ambayo ulikuwa unatamani kuyatimiza kwa mwaka 2019 na hayakutimia, basi yakatimie, na tunakuahidi utakuwa ni mwaka wa kihistoria kwetu, kwani tunakuja kukufanyia makubwa sana. BORAMEDIA inakuja katika muonekano wa tofauti mno, na makubwa yanakuja kutoka BORAMEDIA. Ni wewe tu uweze kukaa na sisi, uweze kuambia bado hujasubscribe, utapitwa bwana na 2020. Bonyeza button ya subscribe hapo, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea ili ukawe wa kwanza kuona vitu vingi sana ambavyo vitafanyika 2020, na tumuombe Allah tu tuweze kufika pamoja. Mimi natamani sana 2020 nikija hapa tunapiga story vizuri tu, tuko pamoja na wewe ambaye ulikuwa na sisi. Tukuombea heri kwa ambaye labda una maradhi, basi Mwenyezi Mungu akaondoe uweze kupona, tuweze kuwa wote salama, na inshallah kwa uwezo wake Allah, kwani yeye ndio mwenye kuweza, tutakuwa wote pamoja. Heri ya mwaka mpya, wazungu wanasema happy new year in advance. See you next year. Bye bye.